Hivi kweli nyinyi madiwani kwenye kata zenu, kweli hamna mtu anayeweza mmoja katika wananchi wote wanaokaa kwenye kata yenu? Hakuna mwananchi mmoja anayeweza kujenga kivuko mpaka ifike hatua tuna hela ya kujenga vivuko, alafu mahitaji ya kujenga vivuko tunayo, wananchi wetu wanapata shida ya kuvuka, barabara ni mbovu, hela ipo, tunasubiri mkandarasi mmoja ajenge vivuko 25, 21. Kwani huu mfumo wa manunuzi umekuja kutuadhibu na kuturudisha nyuma au umekuja kufacilitate na kuweka ufanisi kwenye utendaji kazi wetu? Nilimshamwambia mstahiki meya, madaraja hayo yajengwe. Sasa ole wenu mbaki na hela, madaraja yajengwe, alafu nisikie wananchi wa Arusha wanajirekodi ya kwamba bwana huko hatupiti nini hapa, maji yamembiwa, daraja limeondoka. Mimi nauliza tu mstahiki meya, mkuu wa wilaya, hebu check kwa meya pale, ile hela ya kile kivuko ni kwenye hiyo kata? Ndio. Hicho kivuko ndio kipangwa kujengwa? Ndio. Na akijajengwa? Ndio. Na kamata kuanzia yani mimi nikawaambia mimi ni mara 10 niwe kiongozi wa siku hiyo, lakini niwe na maana kwa wananchi naoongoza. Kwani diwani akisimamia mradi wa kata yake kwenye daraja kuna ubaya gani? Oh, unajua madiwani hao wana watu, nyinyi wenyewe si mna watu? Kwa hiyo mnataka mbaki mle. Hii jambo alikubali.